Tumefuatilia au utekelezaji wa miradi ya maendeleo 33. Katika miradi hiyo 22 ilikuwa ni ya sekta ya elimu,
Ni taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kipindi cha miezi mitatu, ambapo hivi leo naibu wa taasisi hii ya kuzuia na kupambana na rushwa amezungumza na vyombo vya habari, lengo ikiwa ni kutoa tathmini ya utekelezaji wa majukumu hayo kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia mwezi Julai mpaka mwezi Septemba.
Miradi mitano yenye thamani ya shilingi bilioni 579.3 ilibainika kuwa na mapungufu na hatua mbalimbali zichukuliwa kurekebisha mapungufu hayo kama inavyoonekana katika kiambatanisho namba 1. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba lengo la kufanya ufuatiliaji wa miradi ni kuangalia jinsi gani thamani ya pesa ya umma jinsi ilivyotumika katika miradi hiyo.
Taarifa hii imegusa hasa maeneo matatu. Eneo la kwanza ni ukaguzi wa miradi ya serikali ambayo imetekelezwa katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Njombe, lakini vile vile imegusa hasa eneo la kuzuia na kupambana na rushwa ambako taasisi mbalimbali zimeguswa ikiwemo idara ya ardhi, polisi, lakini vile vile idara ya afya.
Sekta zilizolalamikiwa ni afya taarifa 4, ardhi taarifa 5, fedha taarifa 6, polisi taarifa 1, TAMISEMI taarifa 11, elimu taarifa 3, mahakama taarifa 2 na nyinginezo ni 6.
Hata hivyo, katika ukaguzi wa miradi ya serikali kumebainika zaidi ya miradi mitano ambayo ina thamani ya shilingi milioni 500 imebainika kuwa na mapungufu kadhaa ambayo hata hivyo tayari hatua zimekwisha kuchukuliwa ili kufanyika kwa marekebisho katika miradi hiyo. Dickson Kanyika, Star TV.